Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yameweza kutufikia hivi punde. Sasa hivi tuko Marekani.
Yeah, tuko USA.
Tunakupeleka Marekani, USA huko kwa Trump, na tunaenda huko kuangalia bwana, kwa sababu kuna moja kati ya page hapa ambayo inaitwa hii ni page by the way, lakini inaendeshwa au iko chini ya kituo cha TV ambacho kiko huko Marekani, inaitwa Showbiz Africa.
Yeah. Yeah. Marekani. Yeah.
Showbiz Africa. So hawa ni watu ambao wako kule Marekani, lakini wanakuwa wanafuatilia au wanapiga nyimbo ambazo za kutoka Afrika, au sio?
Za kutoka Afrika. Wasanii ambao wanafanya vizuri.
Ya wasanii ambao wanafanya vizuri na nini, so kunakuwa na kipindi ambacho wanawapa watu waweze kuchagua kwamba nani atakuwa namba 1, nani atakuwa namba 2, chaguo, yani maanake chaguo la mashabiki, au sio?
Yeah, kweli. La mashabiki, yeah.
Ya kwamba bwana, sisi tunaona bwana huyu kutoka nchi fulani atakuwa wa kwanza, huyu kutoka nchi fulani atakuwa namba 3, hivyo yani, au sio?
Kabisa.
Nadhani tumeshaelewana. So hii Showbiz Africa wameweza kutupatia top 10 ambazo nyimbo ambazo zimeonekana kuhit kwenye wiki hii, au sio?
Yeah, kabisa.
Ya mpaka leo hii Jumapili. Sasa twende haraka haraka hapa, naona wameweka bwana position zao, na hapa naona nchi mbalimbali sasa za kutoka hapa Afrika. Naona hapa kuna Kenya, kuna Nigeria, kuna South Africa, kuna Ghana, lakini vile vile naona Tanzania, unaona na nchi zinginezo. Sasa wa kwanza kabisa no, namba 10, kwa sababu hapa wameanza kumtaja namba 10. Namba 10 ambaye wameanza kumtaja ni mtu kutoka Kenya. By the way, si mtu bali ni kundi la Sauti Sol.
Yeah, okay.
Unaona ni kundi la Sauti Sol ambalo linatokea huko nchini Kenya, ambapo wimbo ambao umeweza kupendwa sana na kutajwa ni Suzana.
Suzana.
Suzana. By the way, hawa jamaa wana wimbo wao mpya pia, Insecure.
Wanafanya vizuri sana. Wana ule wimbo wao mpya Insecure. Naona hapa hivi ni zile nyimbo ambazo zinapendwa sana.
Ya, hizi ndo nyimbo ambazo zinapendwa.
Uone Insecure haijapenya sana, haijapenya kule. Ndio maana hata yeah.
Kweli. So wameweza kutaja Suzana ndo wimbo namba 10 ambao umeweza kuchaguliwa kutoka kwao Sauti Sol ambao wanapatikana huko Kenya. Namba 9 ni Adekunle Gold, ngoma ambayo inaitwa Something Different. Something Different. Na huyu jamaa anatokea kule Nigeria.
Nigeria.
Ndio maana hata jina lake hapo unaona anaitwa Adekunle Gold, Something Different. Unaona eh? Namba 8 ni Jerusalema ambao wamefanya ni Master KG pamoja na Nomcebo. Huku ni kutoka South Africa, au sio? Ya, ni kutoka South Africa.
Okay.
Ngoma ambayo inaitwa Jerusalema. Au wamekamatilia namba 8, amefanya Master KG. Namba 7 ni Bama au Bad Boys ambao wamefanya hii ni ngoma inaitwa Bad Boys, au sio?
Bad Boys.
Ya, ambao wamefanya wasanii ni Rema pamoja na huyu anaitwa Ravishan, au sio?
Revolution. Yeah.
Ya, ni kutokea kule Nigeria. Namba 6 ni Vibration, ngoma ambayo amefanya Fireboy DML, kutoka pia Nigeria. Hiyo imeweza kukamata namba 6. Namba 5 ni Shekere, ngoma ambayo amefanya Yemi Alade pamoja na Angelique Kidjo, ni kutokea pia huko Nigeria. Namba 4 ni Nominate, ngoma ambayo inaitwa yani huyu Nominate ni ngoma, msanii ambao kaifanya anaitwa Stonebwoy ambayo ni kutokea Ghana pamoja na Keri Hilson kutokea USA Marekani huko.
Yeah, okay.
Namba, yani huyu ni kutokea Ghana, maanake mwenye wimbo ni kutokea Afrika, lakini kamshirikisha mtu kutokea Marekani, au sio?
Yeah. Alafu ameshinda USA kabisa.
Yeah. Kwa hiyo hizi ni nyimbo za Kiafrika tu ambazo zimeweza kupenya mpaka huko USA. Namba 3 ni Simi ambaye anatokea Nigeria, wimbo unaitwa Duduke. Namba 2 ni Nobad, mtu ambaye kaifanya ni Joeboy, Mr Eazi pamoja na DJ Neptune, ni kutokea pia Nigeria Ottawa. Namba 1 ni ngoma ya Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Jeje kutoka nchini Tanzania. Unaona eh?
Okay.
Kwa huyu Diamond amekamata bwana namba 1.
Namba 1. Asivyo heshima inazidi kuonekana bana, inazidi kuonekana, anadhihirisha kwamba umma watu wanamkubali.
Heshima inazidi kuonekana. Kweli.
Kwa sababu ukija kuangalia sasa hivi Kategori nyingi sana anakuwa anaongoza. Tumeletea juzi jana wale views kwenye YouTube amekuwa wa kwanza, alifuatiwa na P Square wa pili, unaona Davido wa tatu na wengine.
Imekuwa kwanza P Square, Davido.
Alafu nahisi unakuja kuona hii wiki iliyopita ile iliyopita wiki kama si kama wiki iliyopita alikuwa nafasi ya pili kwenye hii chati ya This is Africa, na wiki ya nyuma tena alikuwa nafasi ya tatu. Kwa maana yake sasa hivi amepanda mpaka afika nafasi ya kwanza.
Okay. Yeah, kwa hiyo manake anabadilika.
Maana yake anabadilika, wanamchagua sana.
Anamchagua sana.
Kwa hiyo tutegemee tena next week labda anaweza kabaki pale pale au akashuka.
Yeah. Kwa sababu hapa wameuliza kwamba tell us, do they deserve various position? Not. Plus who should be number one next week? Comment there. Manake wanaomba mtu yoyote ambaye sasa wanapendekeza kwamba nani abaki kuwa katika nafasi yake, nani ambaye pia apande namba moja, au sio?
Abaki. Yeah. Kweli. Kwa watu wanamkubali sana Diamond, of course, tunajivunia. Lakini mimi kitu ambacho kila siku nakuwa naongelea ni kwamba wasanii wetu hata hao ambao ni wa hawa wengine sasa, kwa nini wajifunze basi kupitia Diamond anachokifanya, kwa sababu ukija kuangalia hapa Nigeria, Nigeria ni wengi sana. Yaani Nigeria kuna kama wasanii almost ni wengi wengi sana,
Moja, ya, wengi sana. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
5, 6.
Unaona?
Kwa hiyo ni wasanii 6 kutoka Nigeria,
Ya, wasanii tena sio sita tu. Hebu ya, ni wasanii sita. Hebu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita.
5, unaona wasanii 6, alafu Tanzania, alafu Tanzania moja.
Ya, of course sita. South Africa moja, Kenya moja, Ghana moja na Tanzania moja.
Lakini ilifikia tu basi, na kwa nini hao wanatokea kwenye event sana? Yaani wenyewe kama wakienda kwenye kitu chochote wanakuwepo wasanii wanne, yaani kuanzia watatu kuendelea. Lakini Nigeria,
Nigeria mziki bwana kula hatuwezi tukaulinganisha na huku.
unajua majungu sisi ndio wanasababisha tunaonekana tupo chini.
Nigeria umeenda sana.
Lakini naamini sasa kama majungu yangewekwa pembeni watu wakafanya kazi, alafu kwa wanafanya kazi kwa, yaani kama ni competition, hiyo competition kweli unawekeza hela unafanya kazi.
Mbona anafanya wasanii? Harmonize mbona anafanya mziki?
Sasa unakuwa sasa Harmonize haonekani sasa.
Yani lakini sasa anafanya.
Anafanya mziki lakini haonekani, la Rayvanny
Anaonekana anatajwa hata yani sema tu kwamba Diamond labda ni moja kati ya wasanii ambao wamepenya. Unaona, wametoboa, lakini si kwamba eti wengine hawafanyi, wanafanya.
ametoboa.
Lakini yani unajua hivi vitu ni kama tu vile bahati.
Okay.
Yani kama vile yani ni kitu ambacho kinakuja bila kutegemea.
Kweli.
So ni kazi na watu wengine wanafanya kazi. Alikiba sinamuona naye anasema anabadilika.
Anabadilika kulingana na soko.
Ya sasa hivi anasema kwamba anaweka ngoma baada ya miezi miwili tu.
Yeah.
Kwa hiyo namuona naye kabadilika, anataka tayari sasa hivi akimbizane na mashabiki.
Aanze kukimbizana na vijana. Kweli.
Najua zile. Lakini vile vile Harmonize unamuona kila siku ni pini juu pini, pini juu pini, yeah.
Yupo studio.
So wanafanya kazi, sema tu ni upepo haujakaa sawa.
Wenyewe bana sawa wanafanya kazi, lakini tunachotaka sisi sasa tunaona wanafanya kazi. Kumbe inawezekana mtu anafanya kazi na Tanzania tunamkubali, kumbe anaishia humu mtu au anaishia East Africa, umeona? Inakuwa sio poa. Inabidi sasa ifikie point, yani tunapoingia kwenye chat kama hizi tunaona Tanzania watatu, wawili, unaona? Ndio tunajivunia kivile, umeona?
Kwa hiyo unafikiria labda wafanye nini ndo waende kule?
Waongeze juhudi, watumie njia anazo jamaa hadi katoboa kufika kule.
Wanafanya kazi.
Mpita mle mle na wewe.
Wanapita ya mle, mbona Harmonize kila siku anafanya hivyo? Ni upepo tu haujakaa fresh.
Lakini sasa hatumuoni sasa kwa sababu upepo mpaka sasa hivi ana miaka mingapi kwenye muziki?
Ni upepo tu haujakaa fresh. Yaani ni upepo, yaani wewe sema tu labda umpende Harmonize.
Hapana, sio kwamba simpendi. Sio, naongelea wasanii wote.
Eh?
Naongelea wasanii wote ambao unajua kabisa ni msanii na una ndoto za kufika mbali.
Eh. Eh. Eh.
Tafuta alternative. Jamaa jana nimemsikia Bongo Movie moja anaongea kwamba hivi, ndio Diamond bana, inabidi atushike mkono na si Bongo Movie.
Eh. Eh. Eh.
Maanake sasa kama yeye ameweza kupush muziki umeenda mbele na sisi atusaidie basi, atupe hata technique Bongo Movie na sisi tufanyeje?
Eh.
Tuweze tusonge mbele.
Tusonge mbele.
Sio kuna baki tu hapa hapa tu, umeona?
Kweli.
Maanake hadi Bongo Movie wamemuona kwamba yule jamaa anafaa kuwa icon kwa kuiga za kusongesha kitu mbele.
Kona anatu technique ya kusongesha mbele ngoma.
Inabidi hadi mshikaji ajuze mtu atoka Bongo Movie, sio msanii, anaigiza, yeye ni mwigizaji, anaomba Diamond awape mbinu. Umeona? Maanake wanamkubali sana. Kwa na wasanii wengine wajifunze kupitia Diamond. Nasema mimi naomba hongera lakini.
Yeah, ni kitu kikubwa ambacho kakifanya kutuwakilisha huko. Unaona alikuwa namba 3 sijui 2, sasa hivi ameingia 1. Ni kitu kikubwa sana. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.